Usiku wa leo Jehova, tunainua sauti zetu kuombea familia. Hakika katika ulimwengu tunaishi, the setup of families has been under attack, kwa sababu shetani anajua akiangusha familia ni rahisi kuangusha kanisa. Nasi usiku wa leo kwa jina la Yesu, we lift families before you, O God, katika jina la Yesu Kristo. Tazama, ni wengi wamejaribu kusimama na kuwa kitu kimoja, that unity, lakini hawajaweza. Usiku wa leo ninaomba umoja wa familia. Wengi wanajaribu kuja pamoja. Kumekuwa na utengano kati ya mume na mke, kumekuwa na utengano kati ya watoto na wazazi wao. Jehova, usiku wa leo kwa jina la Yesu tunakataa kwa jina la Yesu roho wa utengano katika jina la Yesu Kristo. Mambo mengi Bwana, hata tukijaribu wakati mwingi tunashindwa, lakini tukiomba Bwana, there is nothing that is impossible with you, O God. And that is why we are lifting our voices, O God, because of the unity of families, my Father, in the mighty name of Jesus Christ. Baba, ninainua familia kuanzia hii yangu, ya kwamba Bwana ukatusaidie kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kinaweza kuja kututenganisha, Bwana tunakataa kwa jina la Yesu. Roho wa utengano tunamwangusha chini na tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, tupe ushindi katika jina la Yesu. Tamanio la mioyo yetu Bwana ni kukaa kitu kimoja, kuwa kitu kimoja Jehova, as families, oh God, that we shall remain one, that we shall remain one, that we shall remain one, husband and wife, that we shall remain one, children and parents, that they shall remain one, in the mighty name of Jesus. Any spirit that is out to divide families, to divide couples, to divide children and their parents, we bind you, we rebuke you in the mighty name of Jesus, and we declare liberation, we declare freedom in our families in the mighty name of Jesus. There will be gatherings again, there will be togetherness again, our families will be one again in the mighty name of Jesus Christ. Hata wale walikuwa hawapigiani simu usiku wa leo wataanza kupigiana simu kwa jina la Yesu Kristo. Roho wa umoja anashuka, roho wa umoja anapatanisha nyumba zetu, roho wa umoja anapatanisha wazazi wetu na watoto wetu, roho wa umoja anapatanisha hata waume na wake zetu kwa jina la Yesu Kristo. Baba wetu, chukua usukani unapotenda haya Bwana, sifa na utukufu zikurudie. Mambo mengi hatujaweza kuyashughulikia kwa sababu ule umoja umekosekana. Mungu tusaidie, Mungu tusaidie kuwa kitu kimoja, kuwa kitu kimoja in the mighty name of Jesus Christ. This is what we pray today for our families, my Father. I pray in the name of Jesus ya kwamba Bwana unaenda kurestore that unity, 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 unity. Where there is unity, God, you command blessings. Bwana tuwezeshe mambo ambayo yanaweza kutudivide, Bwana ukayaondoe miongoni mwetu. Mambo ambayo yanaweza kutuvunja moyo yakatutenganisha mmoja na mwingine, hayo sio mapenzi yako. Bwana ukayaondoe. Ribashaka bagando ribazaya rindororoboboshi kabagando ribayando robobozi. Baba yetu, tuondolee mizigo na mambo yote yanaweza kutufanya kuwa tofauti, kufanya kuwa tusiwe kitu kimoja. Tuondolee Baba, kama familia Jehova, tuwezeshe, tusaidie katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tushikanishe na nyuzi za upendo usioweza kuvunjika in the mighty name of Jesus Christ. Tusaidie Bwana, patanisha jamii tena, patanisha watoto na wazazi wao tena, moyo wa wazazi na watoto Bwana ukawe kitu kimoja katika jina la Yesu. Kuna wazazi ambao wanalia kwa sababu ya watoto wao, kuna wazazi ambao wanalia kwa sababu ya watoto wao. Bwana, unaenda kuwapanguza machozi kwa sababu unaenda kuleta urejesho katika that family in the mighty name of Jesus Christ. Wengine wamekuwa na land issues, na kwa sababu ya umoja kutokuwepo, hizo issues zimekosa kutatulika. Mambo ya land imekosa kutatulika, utajiri wa familia haujaweza kutatulika. Wengine wamekuwa na business empires kwa sababu adui alijua the only way anaweza kuangusha familia ni kuleta utengano, akaleta utengano, and because of that many things have been brought down. Tunaomba utusaidie Bwana, tunaomba utuwezeshe Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Thank you Jehovah God. You are our God. You are our Father. You are our God. You are our Father. Wewe umetuahidi ya kwamba utatupatia amani, nami naomba amani Jehova katika nyumba zetu, katika familia zetu. Achilia hiyo amani. Mambo fulani yanaweza kuleta utengano, mambo ya pesa yanaweza kuleta utengano, mambo ya land issues yanaweza kuleta utengano, mambo mengi yanaweza kuleta utengano. Bwana, tunakataa, nasi tunaomba usiku wa leo tupatie ushindi, patie jamii zetu ushindi, patie watoto wetu ushindi. Hey, kuna familia ambazo wanateseka kwa mambo mengi. Bwana, leta ushindi mahali pale, in the mighty name of Jesus. Give us revival, oh God, in our homes and our families. Revive our homes, restore homes, oh God, katika jina la Yesu Kristo tunakupa sifa na utukufu.